Halo mama mkwe, jambo. Watoto wangu wananicomplainia, wanasema ati huko ushago hamna choo ya kukalia. Kweli hamna choo ya kukalia? Ai, haje? But sasa ni vitu ya watu wafaa kuwe nazo saa hii, mama mkwe. Choo ya kukalia ni kitu ya starehe, unaona, si ati hii mambo watu walitoka kwa hizi choo za kitambo, waliachana nazo kitambo. Ah, hapana. Sasa unajua watoto wangu wanateseka, wajazoea hii maisha hii ya hizi choo za kienyeji kienyeji. Tunajua watoto ni watao. Basi fanyeni hivi, itabidi mwatafutie sijui haya. Itabidi muone venye mnaweza waundia choo yao special, ndio kuwa wanaenda hapo. Sasa unajua hizi maisha hii choo zingine hawajazoea. So mwatafutie choo yao special ya kukalia. Na hiyo yao watu wengine pia wasiende hapo kwa sababu unajua siku hizi kuna magonjwa na maradhi, wataambukiza watoto wangu wa Nairobi mashida mingi mingi. So iko tu ya watoto wangu, na wakitoka huko shago mfunge hiyo choo. So ndio ikuwe tu yao peke yao. Unajua wameniambia usiku sometimes wanapata tabu sana ya kwenda choo. So inabidi watafute shimo ya choo na mguu, of which inaweza letea nini? Constipation ukitafuta tafuta. Unajua mtu anaweza umia. So inaweza letea mtu constipation. Sasa hiyo na constipation ni ugonjwa mbaya sana, lazima waende wakatibiwe India. Uko na hiyo pesa ukapeleka India? Au na sasa unaona? So itabidi mwashughulikie, mwaundie choo yao special. Kesho asubuhi waamke wao washughulikie hiyo. Ambia anko yao ashughulikie hiyo mambo ya kesho, choo kesho asubuhi. Haya, sawa. Hebu harakisheni, harakisheni tafadhali. Haya, sawa sawa. Tutaongea bado. Haya, kwa heri.